Nimelea watoto wawili hawana mama, nasukuma matoroli. Leo aseme mwenyekiti ambaye ameingia sasa hivi anasema mimi nimewashtaki, akanikata jina langu la TASAF.
Ndio.
Naomba mnilinde nionekane kama ni mzao wa Tanzania. Baba nilinde, sina uwezo, muda umekwenda.
Wamekutoa kwenye wanufaika wa TASAF.
Sipo kama ulivyonipata siku ile shilingi 40,000 pale Ilala, unakumbuka?
Nakumbuka.
Mimi Mungu na mtume najua mlenda peke yake. Nakuomba baba unilinde.
Nakulinda baba.
Siku zangu zimebaki chache tu. Kwa nini ananifanyia hivyo kiongozi?
Bado nyingi.
Ndio hivyo baba.
Bado nyingi baba, uwe na amani. Wewe una maisha marefu sana baba.
Sawa baba, na miaka 83 sasa hivi.
Sasa na Mungu atakuongezea, uwe na amani.
Ndio baba.
Nani mratibu wetu wa TASAF yuko wapi mama nani? Subiri kidogo hapo hapo baba hapo. Ulikuwa mtaa gani pale?
Mimi niko Ikonongo.
Yuko Ikonongo.
Ndio mwenyekiti wangu Idi Mgasakwa.
Mama wa TASAF, mzee mnamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Changamoto yake ya kuondolewa ilikuwa ni nini?
Changamoto ilikuwa ni wale watu waliokuwa wanawatafuta kwenye mtaa, jina lilipelekwa, alipendekezwa, lakini mfumo ulimtema.
Ulimtema kwa sababu gani? Alikosa sifa gani?
Hakuwa na sifa ile ya kupendekezwa.
Na mtaa?
Kwenye mtaa walipendekeza, ila huwa kunakuwa kuna vitu ambavyo wanakuwa wanaviangalia wakati wanaingiza kwenye mfumo.
Ehe. Kama nini?
Kama ni mlengwa anaruhusiwa.
Si ndio mlengwa mwenyewe huyu?
Wakiingiza kwenye mfumo mkuu huwa inaleta shida kwa wengine.
Hivi huyu mzee unamjua vizuri?
Namfahamu. Mimi namfahamu.
Mimi huyu jamaa yangu najua hali yake.
Namfahamu mheshimiwa, mimi nimeenda mpaka kwake, namfahamu.
Anakosaje sifa?
Tumekutana na changamoto kama hizo kwa baadhi ya walengwa. Unakuta mfumo umemtema.
Au wamemjazia vibaya fomu?
Inawezekana
Jamani, si dunia itatushangaa kusema huyu hana sifa.
labda kuna lingine mheshimiwa.
Sasa utaratibu wa kuingiza kwenye mfumo ni lini tena? Baada ya muda gani?
Sasa hivi mradi ndio unaenda kuisha, ila walisema wana mpango mwingine watakuja nao. Tunaomba mtaa wasimsahau wakati wa
Mwenyekiti wa mtaa ule ni nani? Idi nani? Idi Kasakwa.
Yaani yule bwana na mimi naongea ukweli, sio majini. Yaani ni kwamba
Nitajie jina lake tu mzee.
anaitwa Idi Ngasakwa.
Idi Kasakwa yuko wapi mwenyekiti wetu wa mtaa?
Hapa hayupo.
We usiseme sana baba.
Ndio.
Najua we na yeye hazivi. Najua. Mimi najua mambo yenu.
Ndio.
Yuko wapi mtendaji wa mtaa ule? Sasa hivi unafanya shughuli gani mzee pale?
Mimi nimepaki nyumbani.
Ile ambayo inakuingizia kipato kidogo.
Akileta mtu kiatu nikishona nimepata hela ya kula. Nisipopata mtu basi tena. Hapo na pressure. Nikisema nifanye biashara nizungushe miwa nashindwa, jua likiwaka napatwa pressure.
Unashinda. Ndio. Wale wajukuu zako wako wapi wale wa siku ile uliniambia?
Wawili wale. Mmoja yuko pale nani holiday pale, mmoja anafanyia mihami pale, napo sio hivyo hivyo. Wale wanaishia kunywa bia tu. Mimi naomba Mungu tu labda siku zangu ziendelee kwenda, ila tu mkuu wa mkoa unibebe ndugu yako baba.
Takubeba baba, siwezi kuacha.
Ndio baba mzazi.
Kabisa kabisa.
Nitashukuru Mungu kama nitanijalia.
Sasa wewe uje hapa tuongee hapa. Sawa baba? Njoo hapa hapa. Unisubiri hapa tumalize tuongee kama tunavyoongeaga siku zote. Aise.